Karibu mtazamaji katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na nilikudokeza mapema, pamoja na mambo mengine pia tutaangazia sekta ya utalii na namna Bodi ya Utalii Tanzania ilivyojipanga kuhakikisha kwamba inazinyakua fursa za utalii ndani na nje. Hapa studio tunaye Geofrey Tengeneza, huyu ni mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Na hivi karibuni Bodi ya Utalii Tanzania imefanya ziara huko China na kuna mambo kadhaa ambayo Bwana Geoffrey hapa atatushirikisha kuhusiana na kile ambacho wamekiona China na namna ambavyo Tanzania inaweza ikanufaika na soko la utalii China. Karibu sana Geoffrey.
Nashukuru sana ndugu yangu, nakushukuru sana.
Mambo wewe ukwenda China?
Mimi sikwenda.
Aha.
Mimi nilibaki na majukumu mengine hapo.
Aha.
Yeah.
Hebu tueleze hiyo ziara, pamoja na kwamba ukwenda, lakini wewe ndio mtaalamu wa masuala ya mahusiano, unayo picha pana.
Yeah, kwanza nianze kwa kusema kwamba China ni soko kubwa sana la utalii, si kwa Tanzania tu lakini duniani kwa ujumla. Ni nchi ambayo inatoa wananchi watalii wengi sana kwa maana ya outbound kwenda kusafiri katika nchi mbalimbali duniani. Kwa mfano, kwa mujibu wa takwimu za shirika la utalii duniani UWTO ya mwaka 2018 zinaonyesha kwamba watalii mwaka 2017 zinaonyesha kwamba watalii wa China waliotembelea dunia kwa ujumla walikuwa ni milioni 145 sehemu mbalimbali duniani,
Yaani kama Watanzania mara mbili.
mara mbili zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba ni soko ambalo ni kubwa sana, na pamoja na idadi hiyo wananchi wengi sana wa China wanapenda kutembelea baadhi ya nchi. Kuna baadhi ya nchi duniani ambazo wanapenda sana kutembelea kama vile Thailand, Korea Kusini, Korea Kaskazini, Uingereza, Indonesia na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo walitembelea sana katika nchi hizo. Kwa hiyo utaona ni soko moja kubwa sana. Lakini zaidi ya hayo wananchi ama watalii wa Kichina ni watalii ambao wanapotoka kwenda kutembea wanakwenda kwa makundi na wanatumia fedha nyingi sana wanapokuwa kule kuliko pengine watalii wa nchi nyingine yote ile. Takwimu zinaonyesha kwamba wanatumia kwa mwaka 2017 walitumia zaidi ya dola milioni 700 na ushenzi huko. Wakati mtu mmoja vile vile kwa wastani anatumia kama dola 762 hivi. Ukilinganisha na mataifa mengine watalii wanatumia dola kwa mtu mmoja kama dola 430 hivi na mbili. Kwa hiyo ni watumiaji wazuri na ni wanasafiri wazuri sana, na kwa misingi hiyo ni soko moja kubwa sana la watalii katika nchi mbalimbali duniani. Sasa kwa kuzingatia hilo, sisi Bodi ya Utalii tumeliona kwamba vivyo ni soko muhimu sana kwetu sisi. Tunayo masoko ambayo yamekuwa ni traditional kwetu sisi na ni makubwa sana ambayo yanatuletea watalii. Kwa mfano, kwa takwimu za mwisho za utalii tulizonazo ambazo ni za mwaka 2017 zinaonyesha kwamba idadi ya watalii ambao wanatembelea Tanzania, soko linaloongoza, kwanza idadi ya watalii ni milioni kama milioni 1,327,000 hivi na usi kidogo. Lakini idadi kubwa kabisa watalii ambao tunapokea wanatoka katika soko la Marekani kama 87,000 hivi, wakifuatiwa na Uingereza kwa maana ya UK kama 66,000 hivi. Kwa hiyo wanakwenda hivyo Ujerumani, China, Ujerumani, India, lakini China ni soko letu la sita likiwa linaleta watalii 29,000 hivi na 200 kama na 80 hivi. Kwa hiyo ni soko la sita. Kwa hiyo niseme kwamba tumeamua sasa kwa sababu ya umuhimu wa soko la China kujaribu kuwekeza nguvu sana katika soko hili ili mwisho wa siku na sisi tuwe miongoni mwa watu wa kuweza kupata watalii wengi sana kutoka katika soko hili. Sasa
Mr. Tengeneza, nimekusikiliza vizuri. China wanavutiwa katika baadhi ya nchi ulizitaja, na katika hizo nchi Tanzania haikuwemo.
ni kweli.
Kuna vitu vinavyowafanya waende katika hizo nchi kwa wingi kwa kiasi hicho.
Ni kweli.
Kwa nini Tanzania haitajwi moja kwa moja? Tuna uhusiano mzuri sana na China.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Nimetaja nchi ambazo duniani kwa maana ya renki ya dunia ambazo wanatembelea sana, lakini kwa upande wa Afrika, wa China kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa wanatembelea sana South Africa, wanatembelea sana Morocco, wanatembelea sana Tunisia, pengine kwa uchache nitaje hizo tatu, na ukitazama utaona Tanzania haipo vile vile. Lakini sababu kubwa wanazosema kwamba kwa nchi hizo ambazo wanatembelea sana katika bara la Afrika ni kwa sababu ya mambo mbalimbali, lakini ikiwemo visa, ambapo taratibu za kupata visa ama kutoa visa kwa wananchi wa soko hizi zimerahisishwa kiasi kubwa sana. Kwa hiyo imewafanya watalii wengi sana waende kule, lakini vile vile ni pamoja na nature ya wao nature ya safari zao, wanapenda zaidi kufanya shopping, manunuzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio sababu hasa ya kwenda kule. Lakini jambo zuri zaidi la kufurahisha, taasisi moja ya utafiti ya China, utafiti katika masuala ya utalii na hasa watalii outbound, inaitwa China Outbound Tourism Research Institute, taasisi ya utafiti wa watalii wa nje kutoka China wanaosafiri kwenda nje. Imeonyesha kwamba kwa mwaka huu wa 2019 tulioanza, upo uwezekano mkubwa sana wa watalii wanao kutoka China wanaotembelea bara la Afrika kuongezeka sana. Na miongoni mwa nchi ambazo zimetajwa kwamba watalii wataongezeka sana kutoka China katika bara la Afrika ni pamoja na Tanzania. Kwa hiyo ni habari njema sana kwetu, lakini ukiachia mbali Tanzania ni pamoja na South Africa yenyewe, Morocco, Tunisia, Namibia, pamoja na Tanzania.
Muujiza gani umetokea? Maanake Tanzania ni ile ile, vivutio ni vile vile. Kitu gani kimetokea mpaka China wakuja zaidi matarajio?
Exactly. Moja wa utafiti huo umeonyesha kwamba nchi hizi ambazo nimezitaja hivi sasa ikiwemo Tanzania zimerahisisha na zenyewe taratibu za utoaji visa kwa wananchi kutoka China. Kwa mfano Tanzania hivi sasa watalii kutoka China anaweza akaja akapata visa akiwa hapa hapa badala ya kuhangaika kutafuta visa akiwa kule, uende ubalozini na nini polisi kutoka. Kwa hiyo anaweza akaja tu akapata visa akiwa mkishafika hapa pale airport, wanasema unapata ile upon arrival. Kwa hiyo hiyo imerahisisha sana na imewatia hamasa. Lakini sababu ya pili ambayo utafiti umeonyesha uliofanywa na taasisi hii ya China ni kwamba nchi hizi zimewekeza katika kujitangaza sana katika soko hili la China. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, taarifa nyingi sana kuhusu vivutio vya utalii kutoka katika nchi hizi kwa watu wa China zimeongezeka sana na hivyo kuhamasisha sana wa China kuweza kutembelea ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mwaka huu idadi ya watalii kuja Tanzania itaongezeka zaidi, pamoja na mikakati mbalimbali ambayo tumeendelea kuitekeleza, ikiwa pamoja na hiyo ziara ambayo umeizungumza kwamba tumekwenda huko na kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuvifanya pamoja na mambo mengine ambayo tulikuwa tukiyafanya kama mikakati.
Mlivyokwenda kule nini mliona? Of course wewe ukwenda, lakini taarifa unazo.
Vizuri sana. Mwezi Novemba mwaka uliopita tuliandaa msafara wa kutangaza utalii nchini China, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wetu wa kujaribu kujipenyeza zaidi katika soko la China kwa lengo nililozungumza la kupata watalii wengi zaidi kutoka China. Na katika safari hii ilikuwa ni kutangaza, inaitwa misafara ya utangazaji utalii katika miji mbalimbali ya China. Tulikwenda katika miji mitano, tulikwenda Beijing, tulikwenda Shanghai, tulikwenda Guangzhou, tulikwenda mji mmoja unaitwa Chengdu na Hong Kong. Kwa hiyo tulikwenda katika miji hii kuweza kutangaza kutangaza utalii kupitia njia hii ya misafara ya utalii. Na tulivyokwenda kule tulifanya mikutano na kufanya presentation ya kuitangaza nchi kwa kukutana moja kwa moja na wadau wahusika wa sekta ya utalii kule China. Sasa pamoja na kukutana na wadau hawa wenyewe wa sekta ya utalii moja kwa moja, ambao wengine ni tour operator, watu wa huduma za utalii na watu ambao ni sahihi kabisa katika utalii, lakini tulipata fursa ya kukutana na mwekezaji maarufu sana, ni bilionea moja wa Kichina ambaye ana kampuni inaitwa Touch Road International Group Holding Groups, ambayo ni taasisi ya sekta binafsi yenye ambayo ina miradi imewekeza sana katika bara la Afrika katika sekta mbalimbali ikiwemo utalii. Hawa tumeingia nao makubaliano kuweza kufanya nao kutusaidia katika promotion ya soko lile la utalii la China, lakini kuhakikisha kwamba wanatusaidia sana katika kuleta watalii hapa China. Hiyo ni kitu cha kwanza. Tumeingia mkataba na wao na tunategemea mwaka huu watatusaidia sana kuleta watalii. Na pengine niseme tayari kiongozi mwenyekiti wao bwana hii Lia Hui yuko hapa, ambaye ni mwenyekiti founder wa hiyo organization, yuko hapa nchini, amefika jana, na leo tunapokea tena ujumbe mwingine ambao unaandamana na yeye wa watu 35 kutoka China, wamekuja kufanya nao mazungumzo, kuendelea kuona namna gani tutaendelea kuimarisha uhusiano wetu, tutaendelea kutangaza katika soko lile na mikakati mbalimbali pamoja katika mkataba ambao tumeingia, na watapata fursa kutembelea vituo mbalimbali vya utalii. Lakini moja vitu ambavyo tumekubaliana na ambavyo tunaweza kutekeleza sasa katika mkataba huo ni kwamba mwezi Machi tunatarajia kupokea kundi la watalii 300 kutoka China watakaoletwa na kampuni hii na bwana hii kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini vile vile tumekuwa na tunashiriki onyesho la Cotem ambalo ni kubwa sana kule Beijing, ambalo tunatumia kama platform ya kutangaza vivutio vya utalii, na kwa hiyo imesaidia kupeleka message. Lakini tumekuwa tukialika watu maarufu kutoka China, waandishi wa habari, mawakala wa utalii kuja hapa nchini. Mwaka jana walikuja tu wengi wa kutosha, akiwemo mcheza na watu maarufu, akiwemo mcheza filamu maarufu sana wa kule China anaitwa Maudodo. Tuliwaleta hapa pamoja na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari, wakaja hapa nchini wakatembelea, tukawaonyesha vitu vyetu mbalimbali vya utalii tulivyo navyo hapa, tukapeleka huko Serengeti, Ngorongoro, Zanzibar na maeneo mengine kwa jumla, pamoja na mambo mengine waone. Lakini waandishi wa habari wanafanya documentary, wanaandika, na waliporudi kule basi wakatoa hizo taarifa kwenye vyombo vyao mbalimbali. Kwa hiyo kuna mikakati mingi sana ambayo tumekuwa tukitekeleza ambayo mwisho wa siku sasa kwa ujumla wake ndio imechagiza katika kuongeza idadi, kuonyesha kwamba kuna idadi kubwa sana ya watalii ambayo tunatarajia kuipata mwaka huu. Yeah.
Naam, umesema visa ni miongoni mwa masharti ambayo yamelegezwa ili watalii waweze kupata uhuru na wepesi wa kufika.
So.
Lakini wakati nafikiri ni kama 2015 hivi kulikuwa kuna malalamiko ya kuongezwa kwa kodi kwa watalii. Status ikoje sasa hivi?
Nizungumze, ni kweli kwamba kulikuwa kuna kwamba kuna kodi zimeongezwa zimefanya nini, lakini utafiti uliokuja kufanya umegundua kwamba hakuna tatizo lolote na hakuna madhara yoyote, na watalii wameendelea kulipa tu kama kawaida.
Hamna madhara.
Unajua, ilikuwa ni hofu tu, ilikuwa ni hofu, na hasa kwa wadau wa sekta ya utalii binafsi na wengine kuona kwamba baada ya ile kodi kuongezeka pengine ingeweza kashusha idadi ya watalii ama watalii wangeweza wakapungua na vitu kama hivyo, lakini tunaona idadi ya watalii wanaokuja nchini inaongezeka mwaka hadi mwaka, imeendelea kuongezeka. Sekta ya utalii ndio sekta ambayo pamoja na hayo ndio inaongoza katika kuchangia katika pato la taifa. Sasa hivi inachangia kwa asilimia 17.5. Ni sekta ya kwanza kwa mujibu wa taarifa takwimu ambayo inachangia katika pato la taifa, na ni sekta inayoongoza katika mauzo ya mazao, yani kwa mazao ya nje yanayouzwa nchi za nje kwa fedha za kigeni, kwamba inachangia asilimia 25. Kwa hiyo yote haya yanaonyesha kwamba bado imeendelea kufanya vizuri, na pamoja na kwamba kulikuwa kuna hiyo hofu, lakini hakuna athari zote ambazo zimefanyika. Kwa hiyo niseme tu kabisa kwamba kila kitu kiko vizuri na hakuna tatizo lolote na hakuna athari zote, na badala yake tunaona kabisa utalii unaendelea kuongezeka kwa maana ya idadi na mapato.
Vivutio vya utalii ambavyo tunavizungumza, ambavyo tunajivunia, karibu ni vile vile ambavyo tumekuwa tukivizungumza mara kwa mara, mbuga, milima na kadhalika. Kuna vingine ambavyo mna introduce kama vipya hivi namna hii?
Yeah, tumekuwa tukiendelea kuintroduce mazao mbalimbali yanayohusu utalii. Ni kweli kama ulivyosema, pengine kwa muda wa mrefu sana na kwa miaka mingi sana utalii ambao umezoeleka na kufahamika zaidi ni wa kutembelea wanyama, utalii wa kupiga picha, pengine utalii wa kupanda milima na vitu kama hivyo, fukwe. Lakini kuna mazao mengine ya utalii ambayo tumeendelea kuyaibua na tunayatangaza. Nitoe tu mfano, tuna utalii wa utamaduni. Utalii wa utamaduni ni moja ya utalii, ni zao jipya ambalo tumelianza muda sasa. Tulianza mwaka 2008 Na tukatengeneza kitengo maalum sisi kama bodi kwamba kishughulikie utalii huo tu, na kina ofisi yake maalum kule Arusha. Na wakati tunaanza tukaanza na kuhamasisha waamini katika maeneo mbalimbali vijijini na sehemu, watu watengeneze vikundi vya utalii wa utamaduni. Kwa maana tunaamini katika vijiji vyetu, katika makabila yetu tuna vivutio mbalimbali vya utalii wa utamaduni, mila zetu, vyakula vyetu vya jadi, maeneo mbalimbali yanayopatikana katika maeneo ambayo yana vituo vya utalii, silaha zetu za jadi, mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni vivutio vya utalii hivi. Kwa hiyo tukawa tunawahamasisha waunde vikundi hivi. Kwa hiyo tukaanza na vikundi 20. Hivi ninavyozungumza mpaka sasa tayari tuna vikundi vya utalii 72 ambavyo tayari vishafunguliwa karibu nchi nzima. Kwa hiyo utaona ni zao jipya ambalo linaendelea kukua sasa, na watalii wengi zaidi sasa wanakuja, wanakwenda katika maeneo haya kutembelea vituo vya utalii, kuona vitu hivi ambavyo ni vya asili vilivyoko kule, na wananchi wanashiriki moja kwa moja katika utalii huu kwa kuunda vikundi hivi na kujiingizia pato. Kwa hiyo ni eneo mojawapo la kwanza, na tunapata watalii wengi zaidi hasa kutoka katika maeneo ya nchi za Scandinavia, Sweden, Norway na maeneo mengine. Lakini zao jingine ambalo sasa tunaliibua, ambalo tumeliibua na tumeliwekea mkakati sana sisi kama bodi ya utalii, ni utalii wa mikutano. Utalii wa mikutano ni zao la utalii ambalo ni muhimu sana, na katika nchi nyingine limekuwa likiwaletea watalii wengi sana. Kwa hapa utalii wa mikutano.
Utalii wa mikutano. Hebu eleza kidogo, maana ni neno geni pia
Yeah, exactly. Utalii wa mikutano ni utalii ambapo watu wanakuja kwa ajili ya kufanya mikutano katika nchi. Kwa hiyo wanatoka huko sehemu mbalimbali duniani, wanakuja wana mikutano yao ya kimataifa, ya kikanda na vitu kama hivyo, basi wanakuja kufanya mikutano yao katika nchi, kwa mfano hapa Tanzania. Kwa hiyo wanakuja kwa makundi na mnakuwa na mikutano mingi sana. Kwa hiyo mnakuwa na watalii wengi sana wanakuja kwa ajili hiyo. Na hawa wanapokuja, japo wanakuja kwenye mikutano, tunasema ni utalii wa mikutano. Na ni zao ambalo sasa linakuwa na kushika kasi sana. Kwa Afrika kuna nchi wenzetu wamefanikiwa sana, kwa mfano Rwanda ni nchi ambayo inaonekana inaongoza sana katika eneo hilo. Na sisi baada ya kuona kwamba ni eneo muhimu sana, bodi ya utalii tumejipanga sasa kuhakikisha tunalitangaza kamilifu zao hili. Na tayari mikakati imekushafanyika, tunafungua kitengo maalum katika bodi ya utalii ambacho kitakuwa kinasimamia swala la utalii wa mikutano, kwamba yenyewe inapanga kuona namna gani ambavyo tutakuwa tunashawishi huko nje watu waje kufanya mikutano hapa Tanzania. Tuna kumbi tu, tuna mini nyingi sana, Julius Nyerere International Conference Center, Arusha International Conference Center, lakini kuna kumbi nyingine tu nyingi tu ambazo zipo za mikutano ambazo watu wanaweza wakaja na kufanya mikutano hapa. Kwa hiyo tunawekeza huko kwa kushirikiana, vile vile tunajaribu kushirikiana na wenzetu wa Julius Nyerere International Conference Center. Tumeendesha semina kwa wadau mbalimbali hapa nchini kuintroduce huo utalii mpya na namna gani ya kuuendesha ili tuweze kushirikiana nao, kwa sababu mwisho wa siku lazima tushirikiane na watu wa sekta binafsi. Kwa hiyo na tumeendesha semina mbalimbali kwa kutumia wataalamu kutoka Afrika Kusini, lakini vile vile tumefanya mikutano ya awali na tumefanya katika miji ya Dar es Salaam hapa, Arusha kwa awamu ya kwanza, na awamu ya pili hivi ninavyozungumza tunaandaa mkutano Arusha kuweza kuintroduce, tunasema ni MICE. Kwa hiyo tunatarajia tukishajikita vizuri sana na kuweza kutangaza vizuri hivi, tutapata watalii wengi sana kupitia utalii wa mikutano.
wa mikutano.
Ya, lakini eneo jingine ni utalii wa fukwe ambao bado nao ni muhimu sana. Na katika hii juzi tu kuna kundi moja la watalii kutoka mataifa mbalimbali ambao walikuja kwa majahazi wakatembelea ufukwe wetu huu mpaka maeneo ya Kilwa kwa wingi. Tunajaribu nao kutangaza ili mwisho wa siku nao tuweze kupata watalii wengi sana katika eneo hili. Tunapata watalii wengi kupitia Zanzibar katika eneo hili na katika baadhi ya nchi, lakini tunafikiri ni wakati na sisi umefika Tanzania bara, tuna fukwe nzuri sana kuweza kutangaza na kupata watalii wengi zaidi. Kwa hiyo kuna mazao mengi tu ambayo tunajaribu kuyabuni ya utalii ili kudestify ule utalii kwa ujumla, tuweze kuhakikisha kwamba katika kila eneo, katika kila kona tunaleta watalii wengi zaidi. Utalii mwingine ni utalii kwa mfano wa matibabu. Tuna hospitali hii ya Jakaya ya matibabu ya moyo, taasisi ya moyo.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, tutakuwa naye hapa daktari punde.
Yeah, that's very good. Tuna watu ambao wanakuja kutoka mataifa mbalimbali kwa sababu ni kubwa sana. Tunaambiwa watu wanakuja kutoka nchi jirani za Afrika Mashariki na sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna utalii wa namna ambao tunafikiri ni muhimu sana tuanze kuutangaza, watu waje ili kupata tiba katika nchi yetu, Na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni zao jingine la utalii ambalo nalo tunajikita sasa kuwekeza na kuweza kulitangaza kikamilifu ili watalii waweze kuja. Kwa hiyo ni mazao ya namna hiyo mengi.
Nimevutwa na mambo mawili hapa, utalii wa fukwe, utalii wa mikutano. Na katika maelezo yako kataja kumbi mbili tu, Julius Nyerere na KICC kule Arusha. Manake umetaja kumbi mbili tu, unadhani ni eneo la kujivunia sana au hata watakapokuja wakiingia katika hoteli binafsi ambazo zina mazingira mazuri pia ni sawa, sio?
Nimetaja kumbi hizo mbili tu kwa maana ya kwamba ni kumbi ambazo zinaeleweka sana, zinafahamika sana kwa maana ya sasa na ukubwa. Lakini niseme kwamba zipo kumbi nyingi tu za mikutano. Ngurudoto ukienda kwenye mahoteli kama ulivyozungumza, kuna kumbi nyingi tu zipo za mikutano na zinaweza kuchukua idadi ambayo inaweza sifikie Julius Nyerere International ama nani, lakini idadi ya kutosha kabisa. Kwa hiyo tunafikiri tunaweza kutosha, lakini pamoja na kuhamasisha utalii huu wa mikutano, moja ya kitu ambacho tumekuwa tunakifanya na hasa kwa watu wadau wa sekta binafsi, tunawahamasisha kuwekeza katika eneo hili vile vile, kutazama uwezekano wa kujenga kumbi nyingi zaidi kubwa na za kisasa za mikutano, kwa sababu tumeshafungua kitengo maalum, tunafungua kitengo maalum ambao kazi yake itakuwa ni hiyo. Tunahamasisha, tunajikita katika kuhamasisha utalii huu. Kwa hiyo maana yake mwisho wa siku, na tunapokwenda huko nje katika kutangaza utalii, tunautangaza utalii kwa nguvu sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwisho wa siku kadri tunavyoendelea tutaanza kupata watalii wengi sana kuja kufanya mikutano katika nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima tujiandae, tujenge kumbi nyingi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumekuwa nao tukiwahamasisha pamoja na kumbi hizi tulizonazo, lakini tunawahamasisha watu katika sekta binafsi wajitokeze. Na nitumie fursa hii adhimu mahali hapa kutoa tena wito kwa wawekezaji wa sekta katika sekta ya umma na hata sekta za binafsi kujitokeza na kujenga kumbi nyingi sana za kisasa za mikutano tayari kuweza kuakomodate mahitaji yatakayojitokeza huko mbeleni kulingana na initiative hii ambayo tunaifanya.
Na unapozungumzia utalii wa mikutano ndio pia utalii wa mahoteli. Manake nimenukuu Mheshimiwa Waziri Dr. Kigwangalla akizungumza kwamba eneo la hoteli zenye hadhi ya kimataifa ni eneo ambalo pia tunatakiwa kuligeukia. Hilo unasemaje?
Katika utalii, hoteli ni eneo ambalo huwezi kulikwepa, kwa maana ya kwamba ni eneo ambalo linatoa huduma ya watalii sasa wakishafika, kwamba wanafikia katika mahoteli, chakula na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba mnakuwa vile vile na hoteli za kutosha, ambapo watalii wanapokuja sasa kunakuwa hakuna tatizo wa maeneo ambapo wanaweza kafika wakalala, wakala chakula, na vitu vya namna hiyo bila tatizo lolote. Kwa hiyo tunayo mahoteli mengi na yanaendelea kujengwa, na sisi tumeendelea vile kuhamasisha kwamba ni vizuri jitihada hizi za kuitangaza sekta hii, za kuitangaza vivutio vyetu vya utalii ndani na nje ya nchi huko, tunapovutia watalii wengi vile vile waweze kuja, tuweze vile kuwekeza katika ujenzi wa mahoteli mbalimbali, lakini sio kujenga tu, lakini kuhakikisha vile vile huduma zinazotolewa katika hoteli hizo zinakuwa ni bora na muhimu sana. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni muhimu sana, na tunashukuru kwamba wawekezaji wengi wanajitokeza katika eneo hilo. Kuna hoteli tu nyingi za kisasa zinajengwa katika maeneo vituo vya utalii na hata katika miji, lakini bado tunafikiri kuna haja ya kuongeza nguvu kwa wadau na watu wengine kujitokeza kuwekeza katika eneo hili. Na miongoni mwa bwana huyu bwana tulikuwa tunaongea naye jana, bwana hii mwekezaji huyu bilionea kutoka China, tumemshawishi vile vile, na leo tutakuwa na maongezi naye official.
Wa China.
Jana tulikuwa tunaongea naye katika chakula cha jioni, leo atakuja tutakuwa na maongezi naye official pale ofisini kwetu. Lakini moja ya maeneo ambayo tunamshawishi kujaribu kusema kuwekeza katika sekta ya utalii ni pamoja na sekta ya ukarimu, kwa maana ya kujenga mahoteli na vitu kama hivyo, ili tuweze kuwa na hoteli nyingi sana za kutosha kuweza kuaccommodate wageni wanapokuja nchini.
Hoteli. Tunaye hapa Geofrey Tengeneza, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka Bodi ya Utalii Tanzania, na tunajaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza kuzinyakua fursa za utalii kutoka ndani na nje ya nchi, na hasa China kwa upekee, kwa sababu ndilo eneo ambalo Bodi ya Utalii sasa inaanza kujikita huko. Tutakuwa na mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet.
Kaa pale nikuletee. Aya mama.
Maziwa ya Azam kwa lishe bora ya familia yako. Bidhaa mpya kutoka Azam Dairy Product Limited. Bidhaa mpya ya Whole Milk iliyochujwa kwa ustadi na mashine za kisasa ni rafiki kwa ukuaji mzuri wa mtoto wako, ujenzi wa mwili na kuimarisha ngozi yako. Low fat ni mazuri kwenye shinikizo la damu, sukari na uzito mkubwa. Maziwa ya Azam yanapatikana kwa wingi nchini kote katika viwango tofauti. Azam Milk imethibitishwa kwa viwango vya kimataifa na ni salama kwa afya yako.
Ule mwendo wa kutoa dozi kimataifa unaendelea. Mara hii ni kwa majirani kutoka mto Kongo. Mabingwa wa zamani wa Afrika AS Vita Club ya DRC watawakaribisha mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Kabumbu litapigwa kwenye dimba la Stade de Martyrs jijini Kinshasa. Huu ni mwendelezo wa mechi za kibabe za ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Mpambano huo utakujia moja kwa moja kupitia ZBC2 Jumamosi Januari 19 kuanzia saa 1 kamili usiku. Simba, bonge moja la timu, kabumbu safi na kikosi kipana. Nasema hivi, mgonjwa tu tofauti, sindano na dozi ni ile ile.
Wanaoteseka wako wapi? Kwa nini uteseke?
Fursa za utalii nchini China ndio mada ambayo imetukutanisha hapa na Geofrey Tengeneza, mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Tumezungumza mengi, lakini hebu tumalizie na hili. Sasa hivi Tanzania inajivunia uwepo ujio wa ndege mpya za kisasa. Sasa tunazo ndege 6. Tatu kati ya hizo nafikiri zinaweza zikafanya masafa marefu kidogo, masafa ya kati na masafa marefu. Ujio wa hizi ndege unawasaidia nini ninyi Bodi ya Utalii? Unaleta tofauti gani?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Unapotazama nchi zote ambazo zimepiga hatua kubwa sana katika sekta ya utalii, kwa maana ya idadi ya watalii, lakini pato linalotokana na utalii na utalii kwa ujumla, utagundua kwamba ni nchi ambazo vile vile mashirika yao ya ndege yamekuwa ni imara sana. Ninachotaka kusema nini hapa? Ninachotaka kusema ni kwamba mchango wa mashirika ya ndege ni muhimu sana katika kukuza utalii, mashirika ya ndege ya zile nchi pale zinazohusika. Kwa hiyo juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kufufua shirika letu la ndege ni juhudi ambazo zitasaidia sana katika kukuza na kuimarisha utalii wa Tanzania. Kama ulivyosema, tumepokea shirika letu la ndege limepata sasa ndege, limefufuliwa na kupata ndege 6 mpya, na miongoni mwa hizo tunayo Dreamliner 787, Boeing Dreamliner 787 ambayo ni kubwa, na Airbus zimekuja hivi sasa. Kwa hiyo tunaona ni fursa nzuri sana kwetu sisi Bodi ya Utalii katika kutumia sasa shirika letu la ndege kukuza utalii. Tumekuwa na mazungumzo na mashirikiano mazuri sana na wenzetu wa ATCL katika kutazama namna gani ambavyo tutatumia ndege hizi kuweza kutangaza utalii wetu na kukuza utalii kwa ujumla. Tumekwenda nao katika misafara mbalimbali ya kutangaza utalii. Huwa China tulikwenda nao kama nilivyokuambia, miongoni mwa watu ambao tulikwenda nao tulikwenda na watu wa ATCL ili kuweza kutangaza ruti mpya ambazo zinatarajiwa kuanza kwenda sasa katika nchi ya China, katika mji wa Guangzhou kwa kutumia ndege zetu hizi, na hususan ndege ile Boeing Dreamliner 700 ambayo itaanza kwenda katika mji wa Guangzhou hivi muda sio mrefu sana.
Dreamliner.
Kwa hiyo kwenda kwa ndege hizi moja kwa moja katika masoko yetu ya utalii kutasaidia sana katika kutuletea watalii moja kwa moja, kwa sababu ili mtalii aweze kuja, watalii waweze kuongezeka, wanapenda safari ambazo pengine si za kuunga unga. Kwa hiyo anatoka kwenye soko lake anakuja moja kwa moja. Kwa hiyo kwa safari hizi na kwa shirika la ndege ambalo linakwenda moja kwa moja katika masoko, basi inatusaidia sana. Na vile kabla ya kwenda China tulipata fursa ya kwenda India katika msafara huo na utangazaji utalii, na tulikwenda na wenzetu wa ATCL vile vile, ambapo
Kwa ilikuwa ni Bodi ya Utalii, Wizara ya Maliasili na Utalii na ATCL.
na ATCL ya kwa ujumla wake. Kwa hiyo tuliambatana nao ili wakaweze Tangaza hizo ruti mpya ambazo wamedhamiria kuzifanya katika nchi hizo ambazo zinakuja hivi karibuni. Kwa hiyo mwezi Februari huu bila shaka kutakuwa kuna ruti zinaanza kama sikosei, kwa mujibu wa matarajio yao, unless otherwise, lakini wanatarajia mwezi Februari kutakuwa kuna ruti zinaanza kwa ajili ya kwenda Bombay, India. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hii itasaidia watalii wengi zaidi kutoka India, lakini na baadaye China, ambapo katika kukuza sasa watalii, idadi ya watalii kutoka China itakuwa ni mchango mkubwa sana, na si katika masoko tu, na hata masoko mengine ambayo baadaye ATCL itakuwa inakwenda, itatusaidia sana katika kutetea watalii wengi zaidi. Kama nilivyosema, ni shirika muhimu sana katika kuchagiza maendeleo ya sekta ya utalii, kwa maana ya kwenda moja kwa moja kwenye masoko yetu ya utalii, moja kwa moja kwenye masoko ambayo tunayatarajia na kutuletea watalii moja kwa moja badala ya kutumia mashirika mengine ya nchi ambazo wenzetu wako mbele zaidi kama KQ na vitu kama hivyo.
Nikushukuru sana Geofrey Tengeneza, mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka Bodi ya Utalii. Asante sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Asante pia mtazamaji, tumekuwa naye Geofrey Tengeneza, huyu ni afisa au mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka Bodi ya Utalii Tanzania, na hoja kubwa imekuwa ni fursa za utalii na hasa China na mahali kwingine, lakini ujio wa ndege za kisasa namna gani unaweza ukaleta tofauti katika sekta ya utalii Tanzania. Ni hayo kwa ufupi, na asante kwa kuwa nasi. Punde tutakuja hapa tena tukiwa na daktari bingwa magonjwa ya moyo, tukizungumza naye kuhusiana na mchango wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete katika masuala ya kupunguza changamoto ya tatizo la moyo. Lakini pia Geofrey Tengeneza amezungumza namna inavyoweza ikasaidia utalii wa matibabu. Daktari atatusaidia hapa kwa kiasi gani mgonjwa anaweza akafanya utalii vile vile. Haya ni baadaye kidogo. Hii ni Morning Trumpet.